Kwa majina naitwa Kelvin Hauha na hapa penye tuko ni Skata, hapa karibu na daraja. Tunafanya kazi ya kuosha gari, pikipiki, lori na kadhalika. Tunapaita Wheelsmark car wash. Kwa hivyo hapa penye tuko sisi tunafanya kazi ya kuosha pikipiki. Hiyo ndio hustle yangu yenye mimi napiga.
Sasa wewe kulingana na hiyo hustle yako, hiyo hustle inakupelekaje? Iko sawa, iko sawa.
Hii hustle hainipeleki vizuri, siwezi sema inanipeleka vizuri ama vibaya, lakini hii hustle unapata hii hustle tukilinganisha na serikali kuna utofauti, sababu hii hustle ni ile yenye sisi wenyewe tunajitafutia kama vijana. Hakuna kitu yenye serikali labda imetusaidia tuseme labda imetupea job, so inabidi vijana wenyewe tujitokelezee na tuchape tu hustle yenye tunajua inaweza tusaidia na kutukimu kimaisha sisi wenyewe.
Sasa wewe changamoto gani ama ni nini ilikufanya haswa ukafikiria kuanzisha shughuli ya kuoshaosha magari na pikipiki? Nini ilikusukuma hadi ukaona imefika sasa mahali penye mimi ninafaa nijitafutie kazi yangu kama ya kuosha pikipiki ama gari na sio kazi ya kuenda kufanya kazi kwa ofisi? Ni nini ilikusukuma haswa kama kijana?
Yeah, so kitu yenye ilinisukuma mimi kama kijana, sahi kweli kazi Kenya haiko. Na hata vile serikali yetu inasema ya kwamba kuna kazi, sijui kuna opportunities. Walai ukweli mimi kama kijana sioni opportunities. That is why nilidecide nikasema kama kijana wacha nitafute hustle yenye naweza fanya alafu nipate fedha, sababu hakuna ile opportunity. Tumesoma tu vizuri, tumeenda mpaka colleges.
Unaona hii hustle inakusustain ama kuna venye unapiga hesabu ya labda kufanya kazi ingine au uko comfortable na hii kazi?
So hii kazi yetu ni ile yenye tunapata kidogo tunatumia, but sustainable, hakuna mtu utosheka, but kulingana na ile hali ya maisha saa hii inatusaidia kwa kiwango fulani, but haijafika, haijakadiria ile viwango ambazo tulikuwa tunahitaji, lakini inatusaidia for the daily benefit.
Unajua siasa ndio inabeba uchumi wa taifa. Tukiongelea kidogo siasa yetu hapa Kenya, sasa hii siasa imekuwa moto sana, na sijui wewe labda viongozi wako unawaangalia aje? Sijui wanafanya kazi nzuri ama wafanye kazi nzuri, hasa viongozi wa mashinani huko. Ukiongelea kuhusu MCA, kuongelea kuhusu MP, kuongelea kuhusu senator mpaka na governor. Kabla tuongelee president, sijui kama hao kazi yenye wanachapa huku kwa hii county, wewe unaona kama wanachapa kazi nzuri ama si nzuri, kama wewe kama kijana?
Oh, sasa mimi kama kijana, kazi yenye hawa viongozi wanafanya hakuna kazi wanafanya, sababu mimi mwenyewe ingekuwa kuna kazi yenye wanafanya tungekuwa tumeona, lakini kitu yenye ilikuwa hapo nyuma bado tu inaendelea kukua. That's why tunasema ya kwamba vijana, ndio unaona sasa vijana wameamka chini kuhusu mambo mengine, kuandamana na whatever. Yaani viongozi wenye wako kwa mamlaka hawawajibiki, kazi yao tu ni watafute kura, wapigiwe kura. After wamepata kupigiwa kura, wanaenda Nairobi sijui wapi. I don't see sisi kama wananchi benefit yenye tunapata. So mimi kwa sincerely speaking is that hawa viongozi hakuna benefit yenye tunaona.
Ma-Gen Z walikuwa wamegoma wiki yenye imeisha hii, wakidai ati justice kwa Albert Ojwang aliuawa, na wanataka police brutality isimamishwe, wanataka corruption Kenya iishe, mayouth wanataka pia serikali iwajibike kwa kutenda kazi yao. Wewe kama youth, je, una support hao vijana wenye walikuwa kwa maandamano last time na pia wamepanga Sabasaba inakuja? Je, una support maandamano ama unakataa?
Yeah, so mimi kwa upande wangu mimi ni kijana na mimi kweli na support, I support that because hawa mapolisi wamekuwa wanatumia yani kuzuia maandamano kwa njia ambayo haistahili, sababu unapata watu hata ambao wanauawa ni watu wenye hawajajihusisha na maandamano, ni watu wenye hata wako nje. Ukiangalia watu wenye wamekuwa wanauliwa wengi hawako hata kwa maandamano, wengine wamekuwa tu kwa kazi yao, wengine wamekuwa tu kwa shughuli zao na wanauawa. Alafu tena ndio maana ni support maandamano ni kwamba hii Kenya unaposema ukweli, wataki useme ukweli, wanatumia hiyo ukweli wako tena kukudhulumu. So mimi vijana wanapoandamana looking for their justice, I support that 100%.
Na sasa watu wanasema kuna watu wenye wanafanya biashara wanasema hao vijana wakiandamana, wengine wana nia tu ya kuibia watu Na wengine wana nia ya kusumbua mitaa, watu wasifanye biashara yao, sio maandamano yao sio ya amani. Kwa kweli wewe, kulingana na mawazo yako, na kuna watu wengine tena wao vijana wenye wanafanya maandamano wa Gen Z wanasema ati kuna magoons wananunuliwa na wanasiasa wenye wanakuja ndani yao ili kuchanganya maandamano yao ya amani, kuiharibu na kuanza kuibia watu ili serikali waone wao hawafanyi maandamano ya amani. Kulingana na wewe, je, ni ukweli unaweza tofautisha hii maandamano wenye walikuwa magoons na wenye walikuwa kwa maandamano ya haki? Unaweza sema kulikuweko na watu wa haki na wenye walikuwa wezi tu wa kutaka kuibia watu ama?
So mimi pale serikali ndio inafaa iwajibike, sababu serikali, kazi ya serikali ni izuie ama izuie vijana, hao ndio wanafaa wapee vijana ulinzi wakati wanaandamana. Na kazi ya serikali ama kazi ya mapolisi inafaa wa take care ya vitu za wananchi wengine, like kuchunga maduka isivunjwe, kuchunga nini. Lakini sasa what is the benefit of these people that we call them police? Kazi yao ni kuua tu watu, lakini kazi yao we unapata wameiba, so unashindwa walikuwa watu wakati wanaiba. Mimi nadhani kazi ya serikali ama kazi ya mapolisi chenye ingefaa wafanye wakati vijana wanaandamana, sababu ni maandamano ya amani, inafaa hao kazi yenye wanafanya ni wazuie zile nini za wananchi, zile biashara za wananchi, wazuie zile vitu za wananchi zisivunjwe, sababu watu ni wengi wanapoandamana. So kazi ya askari ni wazuie, wakae walinde ile mali ya umma na waache vijana waandamane tu. So mimi naona kudhibiti hao vijana wakati wanaandamana ama maandamano yao, hakuna ati wanazuia, lakini watu wenye wanaleta hata hao magoons na kuleta kadhalika na vitu zingine, ni serikali inafaa iwajibike. Tunaona vijana wanakufa, lakini hatuoni ya kwamba wamedhibiti, sababu up to now hatujaona ya kwamba wanatuambia kwamba tumeshika mtu fulani mwenye ameandamana. Kazi yao tu ni kuua tu watu. Matokeo yenye tunaona ni ya kuua tu vijana, lakini hatujaona matokeo ya kwamba wame protect mali fulani ama wamenasa mtu fulani akiiba ama wameua mtu fulani mwenye anaiba. Wanaua tu vijana wenye hawana hatia.
Kwa kauli yako, wewe ungepewa nafasi ya kuwa kiongozi wa hii taifa saa hii na uambiwe sasa wewe uchukue jukumu la kuongoza hii taifa na uongoze hao vijana, hii maandamano ikome, watu waache kulalamika. Now that President Ruto akikuwa yeye kama president wa hii taifa, wewe ukisimama kwa nafasi yake, ni nini yenye utaona kama unaweza idhibiti zaidi ili maandamano ikose kukua, malalamishi ya madaktari kuongezwa mshahara ikose kukua, malalamishi ya watoto shuleni kukosa HELB loan na vitu vingine vikose kukua? Wewe kama ungekuwa kwa hiyo nafasi ungefanya nini?
Kitu cha kwanza, ukiwa kiongozi unafaa ukuwe mfano bora kwa watu wengine, na mambo ya kulalamika Kenya